The Bible says, as it is written.
Biblia inasema kama vile ilivyoandikwa.
Tried everything.
Nimejaribu kila kitu.
I tried every gods.
Nimejaribu miungu yote.
I went even to witch doctors.
Nimekwenda kwa waganga wa kienyeji.
What? Jesus died for me?
Yaani Yesu alikufa kwa ajili yangu.
He was crucified for us.
Alisulubiwa kwa ajili yangu.
Mimi nimepiga goti kuomba kwa ajili ya familia yangu, nikasema Bwana, umesema katika neno lako Matendo Mitume 16 mstari wa 30 na 31, wewe na nyumba yako wataokoka. Lakini maandiko sijachukua juu juu, niliomba kweli kweli. Sasa tabia ya kiungu itatokaje wakati unasoma neno, unatii neno la Mungu? Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. Amen. I welcome all of you in my class
Nawakaribisha nyote katika darasa langu
and all those watching at home.
na wale wote wanaotuangalia kutoka majumbani.
This is the class of the Holy Spirit.
Hili ni darasa la Roho Mtakatifu.
Last week I taught about personality, about the Holy Spirit.
Wiki iliyopita nimeongelea kuhusu utu wa Roho Mtakatifu.
Okay, I'm going to continue.
Na leo nakwenda kuendelea.
The Holy Spirit as a person,
Roho Mtakatifu kama mtu,
and as a person, how does he feel?
na kama mtu je, anajisikiaje
Like a human being.
kama binadamu?
Amen. Now today I'm going to go deeper.
Lakini leo na kwenda ndani zaidi.
Praise God. All right, about the person.
Bwana asifiwe.
I spoke about the Holy Spirit, which is the third person of the Godhead.
Niliongelea kuhusu Roho Mtakatifu ambaye yeye ni utatu wa Mungu Baba,
Okay, it's triangle. All right.
ni mshazari.
All right. God the Father,
Mungu Baba,
God the Son, and God the Holy Spirit.
Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Okay, God.
Mungu.
Here's God.
Hapa ni Mungu.
It's all connected. God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit.
Wote hawa wameunganika, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Amen. Praise God. So, when I talked to you previously about the personality,
Nilipoongea nanyi kuhusu utu
and I shared with you how he feels when we do something,
na nikawashirikisha jinsi ambavyo anajisikiaje wakati tunapofanya kitu.
and how we as human beings,
Sisi kama binadamu
how do we feel
tunajisikiaje
when somebody does something to us,
mtu akifanya kitu kwetu,
and how we feel grieved, we feel sad,
jinsi unavyosikia umeumia, unanungunika,
we feel cheated, we feel betrayed, we feel deprived.
unajisikia umezuiliwa au umenyimwa kufanya kitu fulani.
Are you understanding me? When I talked about the Holy Spirit last week, about his personality as a person, how does he feel?
Mnanielewa? Nilipoongelea kuhusu Roho Mtakatifu wiki iliyopita na kwamba anajisikiaje, anaweza akanungunika, anaweza akaumizwa.
He can be deprived, he can be hurt. You understand me? Like how we human beings go through our daily life.
Mnanielewa? Kama sisi binadamu tunapoendelea kwa maisha yetu ya kila siku.
I don't have to, because I spoke about the attributes,
Kwa sababu nilizungumzia sifa za Roho Mtakatifu
that he has a mind, he has a will, he speaks.
kwamba anazungumza na pia ana ufahamu na pia ana utashi,
He has a will. Okay. He can be offended, he can be grieved.
anaweza akahuzunika,
Okay. He can be affected personally.
anaweza akaathirika,
He can be lied to.
anaweza akadanganywa,
He can be resisted.
anaweza akakataliwa,
He can be blasphemed.
anaweza akakufuriwa,
Okay, he can be cursed.
anaweza akalaaniwa,
He can be quenched.
akakatishwa, anazimishwa.
Hallelujah. Praise God.
Amen.
Amen. Are you getting me?
Je, unanielewa?
Okay, I just gave you a brief Some brief points of what we shared about the Holy Spirit.
Nilikuwa nawashirikisha kwa kifupi jinsi tulivyozungumza kuhusu Roho Mtakatifu.
You see, if the Holy Spirit can be quenched, he can be hurt, he can be deprived, he can be done. I mean, the same thing happens to us as well.
Kama Roho Mtakatifu anaweza akaumizwa, anaweza akakataliwa, anaweza akazimishwa, ni huwa inatokea hata kwetu PPC.
Are you understanding me? Amen?
Mnanielewa?
Now, if you can be hurt,
Kama wewe unaweza kuumizwa,
how much more you've been hurting the Holy Spirit?
ni namna gani unaweza ukamuumiza Roho Mtakatifu?
Are you understanding me?
Mnanielewa?
You've been hurting the Holy Spirit
Umekuwa ukimuumiza Roho Mtakatifu.
by so many, so many things that we do in our life.
Ni kama tunavyofanya vitu vingi katika maisha yetu.
Are you understanding me? For instance, we lie to each other.
Mnanielewa? Kwa mfano, tunaongea uongo kwa kila mmoja wetu.
You understand me? We lie to each other.
Mnanielewa?
So if you lie,
Kama unasema uongo
and if somebody lies to you,
na mwingine anakuambia uongo,
you feel bad, isn't it?
unajisikia vibaya, si ndio?
It's true or not?
Ni kweli au uongo?
Uh-huh. You feel bad. The same way, how much more the Holy Spirit is grieved when you lie to him?
Aha, unajisikia vibaya. Je, ni namna gani Roho Mtakatifu anajisikia unaposema uongo?
Are you understanding me? I'm not going to go back to what I shared.
Mnanielewa?
I shared deep things last week, and I'm going to go back there. I just want to give you the simplicity of the Holy Spirit.
Na washirikisha niliyofundisha kidogo wiki iliyopita, lakini nataka kuelezea urahisi wa Roho Mtakatifu.
Are you understanding me?
Mnanielewa?
Now, how many of you like to hear the Holy Spirit speaking?
Wangapi wenu wanapenda kusikia Roho Mtakatifu anapoongea?
Good. Now, tell me, what will stop you from hearing the Holy Spirit?
Hebu niambie, kitu gani kitakuzuia kumsikia Roho Mtakatifu?
Yeah? Yeah. Okay. She says, what she said, you heard what she said? Can you repeat what she said?
Amesema kwamba unaweza ukimzimisha au ukisema uongo,
Yeah. And sin. Sin. Dhambi.
na pia ukitenda dhambi.
Amen. Dhambi ni, uongo pia ni dhambi. Yani, you go against the Holy Spirit.
Yaani ukienda kinyume na Roho Mtakatifu.
One of it is prayerlessness.
Kitu kimoja ni kutokuwa mtu wa maombi.
Amen. Prayerlessness. Now, if you don't pray,
Usipokuwa unaomba. Kama huombi, hakuna nguvu.
there's no power. You understand me? Now, I was up there when I was hearing Shirima leading you in praying in tongues.
Nilikuwa niko kule juu, lakini nilikuwa nikisikia jinsi ambavyo mlikuwa mnaongozwa kuomba katika kunena kwa lugha.
So I was just saying, God, if they are really seriously praying in tongues, they should be hearing you.
Nikasema, Mungu, kama kweli wananena kwa lugha ni lazima watakusikia.
Are you understanding me? No, what I meant is being serious.
Mnanielewa?
You can pray in tongues. I can just close my eyes and I say, Shakariandaraba. I can just pray. But if I decide to go deep, now if I believe that if I really pray in tongues, God will hear me, He will speak to me.
Unajua, naweza nikawa nanena kwa lugha, lakini kama sitakwenda ndani na pia sitaamini, sitaweza kumsikia. Lakini ukizama ndani unaweza ukamsikia.
You understand me? Now, what will stop?
Mnanielewa?
Sasa kitu gani itakuzuia kusikia Roho Mtakatifu anazungumza na wewe? Ni dhambi, kuto kuomba, na kuomba tu kwa sababu ya kuomba. Wakati Shirima alikuwa anaongoza, nimejisikia kuna uwepo wa Mungu juu yake akiongoza. Sasa wakati aliongoza, ninajua kwamba Roho Mtakatifu anazungumza na yeye. Sasa kama ukisha tap kiongozi ambaye anakuongoza katika kuomba kunena kwa lugha, kama ukishaingia ndani kuomba pamoja naye, na lazima unasema Roho Mtakatifu, naomba zungumza nami. Unajua kwa nini watu wengi hawasikilizi sauti ya Roho Mtakatifu? Kwa sababu wakati tunaomba, tunaomba kama kawaida tu. Unaona, kwa sababu Roho Mtakatifu ni sio kunena kwa lugha, na kunena kwa lugha ni sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu ambaye yupo Ndani yako. Kama Mungu yupo ndani yako, basi yule Mungu ambaye yuko ndani yako, mwambie Mungu kwamba unataka kuzungumza naye. Kama kweli unataka kuzungumza naye, mwambie Mungu, I want to have a personal conversation with you.
Mwambie Mungu kwamba nataka kuwa na mazungumzo na wewe.
Mazungumzo ya karibu na wewe.
Amen.
Unaona shida ni nini? Kama kanisa la Mapentekosti, nazungumza na watu hapa na wale ambao wanatuangalia nyumbani. Tukisema kama tumejazwa na Roho Mtakatifu, tumefungua mdomo, chakaradadadada. Sasa tunaomba, tunapiga kelele, lakini hatumaanishi. Umenielewa hapa? Wakati unasimama kuomba, kunena kwa lugha, kuomba, kunena kwa lugha, sio kuongea, kunena kwa lugha, kuomba, maombi ya kunena kwa lugha, mwambie Roho Mtakatifu, ninaomba zungumza nami. Umeelewa hapa? Kwa sababu ya nini?
Amen.
Wakati unanena kwa lugha, hujui unaongea nini. Unaongea siri na Mungu wako. Sasa kama unataka jua unataka kuongea nini, sasa basi lazima upate nafasi. Sema nidhamu.
Nidhamu.
Discipline. Unapaswa kuingia katika chumba chako. Mwambie Mungu, mimi siwezi kuondoka mpaka uongee na mimi. Umenielewa hapa? Kwa mfano, unahitaji Mungu kujibu au kutoa mwongozo katika eneo fulani ya maisha yako. Umenielewa hapa? Sasa wakati unaongea tu na lugha yako kawaida, unaongea sasa, Mungu naomba unidirect nifanye nini? Lakini lugha yetu binafsi kama Kiswahili au your native language, lugha
Ya mama.
ya mama au Kiingereza, we have only a few words that we can express to him.
Tunakuwa na maneno machache ambayo tunaweza tukajieleza.
Ndio maana Rumi 8:26 says, we do not know how to pray.
Ndio maana Warumi 8 mstari wa 26 unasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Umesema nini? Hatujui?
Kuomba ipasavyo.
Hatujui kuomba ipasavyo.
Ipasavyo.
Kwa sababu Roho anafanya nini? Anasaidia katika udhaifu wetu. Sema udhaifu.
Udhaifu.
Sasa udhaifu ni nini? Udhaifu ya kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Hallelujah. Sasa sisi tunaweza kuongea omba na lugha yetu mwenyewe. You know how to speak, pray in your language with your understanding, but that we still have a weakness in us that we are not praying a perfect prayer.
Unajua, kama tunaweza kuomba kwa lugha zetu au kwa kabila zetu, bado tunakuwa hatuwezi kuomba sawasawa na Mungu apendavyo.
Because that's a weakness in us.
Kwa sababu kuna tatizo ndani yetu.
Weakness, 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 udhaifu.
Kuna udhaifu ndani yetu.
So that is why we need to tap into the Holy Ghost.
Na ndio maana inabidi tumuite Roho Mtakatifu.
And may go in deep inside and pray.
Tunakwenda ndani kabisa na kuomba.
So when you pray in tongues, you see, like I said, if you want to pray for a situation, you need a solution, you need an answer, you need a direction.
Kwa hiyo unaponena kwa lugha,
You pray, God help me, I'm going to do this business. God help me, I want to make this decision in my family. God help me, I need to make this decision in my job. When you start praying that way and say, Holy Spirit, help me, because I do not know how to make this decision myself.
ni kama anavyosema kwamba unapoomba wakati mwingine unataka kufanya maamuzi fulani, unataka kusaidiwa kitu fulani, labda unataka kuamua kuhusu kazi au biashara au familia, Roho Mtakatifu atakuelekeza na atakupa maneno ya kutamka na kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu.
Are you understanding me?
Mnanielewa?
Now, the reason why many of us, we don't see answers,
Unajua sisi kwa nini hatupati majibu?
because we usually use our heads to pray.
Kwa sababu tunatumia vichwa vyetu kuomba.
How many know what I'm talking about?
Nani anaelewa nini naongelea?
Isn't that true?
Sio kweli?
Isn't that true or not?
Si kweli?
Because we pray, God help me. And then we just leave it hanging.
Kwa sababu tunaomba Mungu nisaidie, alafu tunaiacha tu inaning'inia hivyo.
You understand me? Ndio maana tukiona matatizo mengi lipo ndani ya kanisa la Pentecost.
Mnanielewa?
Watu wa Pentecost wana shida kubwa sana za maisha yao. Wanafikiri kwamba wanajua kila kitu kwa sababu wamejazwa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu ameshajazwa na Roho Mtakatifu, akisimama kuomba, Baba katika jina la Yesu Kristo, Baba naomba uniongoze kufanya hiki na hiki, tumeshamaliza kuomba, tunaondoka. No, hakikisha kama ukiingia ndani ya maombi, hakikisha kama ukinena kwa lugha, mwambie Roho Mtakatifu, ninaomba zungumza nami.
Amen.
Umenielewa hapa? Kwa sababu sisi mara nyingi tunaomba na maombi yetu iko ina hengi, inaning'inia juu. Umesikia? Hakuna nini? Hakuna majibu, hajaenda juu bado kabisa, inaning'inia hivi halfway. Inaenda juu kwa Baba and then inaning'inia hapa. Hatujafikisha juu. Umeelewa kitu amesema? Mpaka Roho Mtakatifu amesema ataomba kwa kuugua. Sometimes ndani ya nyumba yako ukiomba ghafla tu utajikuta unalia. Sasa kwa nini unalia? Sometimes hujui kwa nini unalia. Lakini mwambie Roho Mtakatifu, mimi naomba, nalia. Roho Mtakatifu naomba, sema nami. I'm telling you kweli, kama ukichukua nidhamu, discipline to kunang'ania Roho Mtakatifu, ninaomba sema nami. Siwezi kuondoka kutoka hapa, nahitaji jibu, lazima ataongea na wewe.
Amen.
Umeelewa hapa? Sasa ndio maana nasema hivi, kweli kama unahitaji kusikia sauti ya Roho Mtakatifu, chombo chetu ambaye ni mwili wetu lazima iwe safi. Unaona, mara nyingi chombo chetu haiko safi, ndio maana hatusikilizi Roho Mtakatifu. Na hata kama ukifanya kosa, husikii kama ulifanya kosa. Umeelewa hapa? Mara nyingi watu wamezoea sana kusema uongo. Uongo ni kawaida chao. Hata kama akisema uongo, hasikii ndani yake kwamba alihuzunisha nani? Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Kama wewe mwenyewe unaweza kuhuzunika kwa sababu ya mtu mwingine amesema vibaya, sasa Roho Mtakatifu je? I'm telling you seriously. Kanisa siku hizi ya leo hawaogopi, hawasikii uwepo wa Roho Mtakatifu. Hawa feel kwamba they are the temple of the Holy Ghost.
Wao hawajui kwamba wao ni nyumba ya Roho Mtakatifu.
Ni hekalu. Umesikia? Mungu yupo ndani yako, unabeba Mungu ndani ya moyo wako.
Amina.
Are you understanding me? Ndio maana kama ukisema uongo, moyo wako itaathirika, itaumia.
Mnanielewa?
He is a personal God. He is a personal God.
Ni Mungu wa binafsi.
You understand me? He's inside you. He relates to you as a person to you. He's personal to you.
Yeye ni wa binafsi kwako, anahusiana na wewe moja kwa moja.
I mean, he relates. You are a child of God. He lives in you.
Wewe ni mwana wa Mungu na anaishi ndani yako.
So you must know how precious He is in you.
Kwa hiyo lazima ujue ana thamani kiasi gani kwako.
You understand me?
Unanielewa?
Child of God, let me tell you this.
Mwana wa Mungu, hebu ngoja nikwambie.
If you want to have a close relationship with God,
Kama unataka kuwa na mahusiano ya karibu na Mungu,
tap in His presence.
jiweke katika uwepo wake.
Get into His presence.
Ingia katika uwepo wake.
Speak less.
Ongea kidogo,
Pray more.
omba zaidi.
Are you understanding me?
Unanielewa?
Huh? Say, tell your neighbor, speak less, pray more.
Hebu sema, ongea kidogo, omba zaidi.
Amen. So, in a meeting, when you sit down, what do you do? You talk. Some people have got no other work to do, but they talk, open them all the time.
Je, kwenye mikutano unapokaa unafanyaje? We kazi yako ni kuongea, watu wengine wao ni wanaongea tu.
Are you understanding me?
Mnanielewa?
Nena kwa lugha, mwambie jirani yako kama huna chochote cha kufanya, nena kwa lugha.
Amina.
Get yourself busy with the presence of the Holy Spirit.
Hebu ujishughulishe zaidi na uwepo wa Roho Mtakatifu.
Because we don't know what's going to happen next.
Kwa sababu hatujui kitakachotokea baadaye.
The Holy Spirit will protect you.
Roho Mtakatifu atakukinga.
Because we don't know what's going to happen next to you.
Kwa sababu hatujui kitakachotokea baadaye.
Are you understanding me?
Unanielewa?
Sasa wakati kuna wengine kuna muda mengi sana hawajui wafanye nini na hiyo muda. Kweli sio kweli? Hawajui kufanya nini. Sasa nena kwa lugha. Huwezi kujua namna gani Roho Mtakatifu atakulinda. Labda kuna ajali ambayo itatokea, labda kuna shida itatokea, labda kuna magonjwa itatokea, kuna tatizo itatokea ndani ya nyumbani kwako. Sasa Roho Mtakatifu atakupa nafasi yako kuomba kukinga. Sasa sisi hatuombi, we don't pray in advance.
Hatuombi kabla.
Shida ikitokea tu, oh raba shakaraba yantarababa kikiki. Sasa hii ya nini? Are you understanding me?
Mnanielewa?
Hakuna haja kuiga. Hakuna haja kumwambia watu kwamba unajua kunena kwa lugha wakati una shida. Umesikia kitu ambacho nasema? Shida ikitokea, yantaraba shikirama karaba se. Unataka kwa hero wow, sasa hivi sio baya, sio wakati una shida. Umesikia? Usi show off. Because let me tell you, the person of the Holy Spirit, he is so personal to you.
Usijionyeshe. Ngoja nikwambie. Yaani Roho Mtakatifu ni wa pekee kwako.
Use him.
Mtumie.
Talk to him.
Ongea naye.
Even if you have thoughts about something.
Ongea naye hata kama ukitaka kuongea na kitu fulani.
Even if you have thoughts about something, thoughts. Mawazo. Hata kuna una mawazo kuhusu jambo fulani. Umesikia? Oh my God, imekwaje imetokea? Roho Mtakatifu naomba unisaidie. First thing, Roho Mtakatifu naomba unisaidie. Umeelewa? Sometimes kuja Yesu wangu, wanaishia hapa hapo. Wangapi wameelewa kitu anasema? Yesu wangu, basi. Roho Mtakatifu naomba unisaidie. Unasema nini hapo Roho Mtakatifu? Umenielewa kitu ambacho nasema? Make it personal. He is there with you.
Yuko pamoja na wewe.
Have a close relationship with him.
Hebu uwe na mahusiano naye ya karibu.
Okay, so when you talk about his personality,
Kwa hiyo tunapoongelea kuhusu huu utu wake,
you see what he has prepared for you. Something so good he has prepared for you.
unajua ameandaa kitu kizuri sana kwako.
Okay? Go to Ephesians 2:1 and 3.
Waefeso 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine.
We were like that before.
Tulikuwa hivyo kabla.
When the Holy Spirit came,
Roho Mtakatifu alipokuja,
we changed
tukabadilika
by His grace.
kwa neema yake.
You understand? We say by His grace.
Sema kwa neema.
So we at one time, He made you alive.
Kwa hiyo kuna wakati ambapo alikufanya ukawa hai.
He made you alive. You were dead in your trespasses. You were dead in your sins.
Ulikuwa umekufa katika dhambi zako, alipokuja akakuweka uwe hai.
You understand me? We all at one time we were dead
Mnanielewa? Kuna wakati tulikuwa tumekufa
in our trespasses and sin.
kwa makosa yetu na dhambi zetu.
At one time we were there. Who came to change us?
Nani alikuja kutubadilisha?
The Holy Spirit.
Roho Mtakatifu
Through His grace.
kwa neema yake.
You understand me?
Mnanielewa?
If you read Ephesians 2 verse 7 and 8, it says it is by grace that you have been saved through faith.
Ukisoma ile Waefeso 2 mstari wa 7,
Just go ahead and read.
ili katika zamani zinazokuja Audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Hallelujah. Now, this is the grace.
Sasa hii ni neema.
What is the meaning of grace?
Nini maana ya neema?
What is the definition of grace?
Maana ya neno neema ni nini?
It's God's favor upon us.
Ni upendeleo wa kimungu kwetu.
God's attitude towards us.
Maana ya neno neema ni ile tabia ya kimungu kwetu sisi,
Towards us. And favor and delight and intent to do good things.
na ule upendeleo wa kutufanyia vitu vyema
Okay, to someone else.
kwa mtu mwingine.
That means he did it for us. He did good for us.
Hicho alifanya vyema kwetu sisi.
Hallelujah. So, he showed us exceeding riches of his grace.
Kwa hiyo anatuonyesha ule wingi wa neema yake, utajiri wa neema yake.
Hallelujah. Can you imagine? He has showed us exceeding great, in English it says grace. Exceeding what? Grace towards us.
Kwa Kiingereza anasema ule wingi wa neema, neema iliyopitiliza kwetu sisi.
He has given it to us. Favor and delight.
Yaani upendeleo na kibali kwetu sisi.
He has given it to us.
Ametupa sisi.
He did something good to us.
Amefanya vitu vyema kwetu sisi.
Hallelujah. We were at one time children of wrath, at one time trespassers and sinners.
Kuna wakati fulani uliopita tulikuwa ni wana wa dhambi.
Amen. Trespassers and sinners. Wakosaji.
Tulikuwa ni watu wa kufanya makosa na wenye dhambi.
Amen. We were like that, but through his grace. I mean, it's not small grace, it's exceeding.
Tunapozungumzia hii neema, sio neema ndogo, ni neema iliyozidi.
Amen. Exceeding riches of his grace.
Ni neema iliyozidi, utajiri wa neema iliyozidi
In his kindness towards us.
katika wema wake kutuelekea sisi.
Kindness.
Wema.
Say kindness.
Sema wema.
Ask your neighbor, how good are you to your neighbor?
Hebu muulize jirani yako, we ni mwema kiasi gani kwa jirani yako?
From now onwards, don't look down upon somebody else.
Kuanzia leo usimdharau mtu yoyote.
Are you understanding me?
Mnaelewa?
We were all there before.
Tulikuwa kule zamani,
But because of his mercy, exceedingly,
lakini kwa sababu ya rehema zake na neema iliyozidi,
exceeding riches and kindness
yani utajiri wa wema
towards us.
kutuelekea sisi.
Today I want to ask you a question.
Leo nataka niwaulize swali.
What have you done to the Holy Spirit inside you?
Umefanya nini juu ya Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yako?
What did you do?
Umefanya nini?
Did you grieve him? Did you take him for light?
Je, umemchukulia kiwepesi?
Is he in you or you don't feel?
Je, yumo ndani yako au hata hujisikii?
Najua watu wengi hawasikii uwepo wa Roho Mtakatifu kwa sababu hawako connected na yeye.
Hawajaunganika naye.
Kivipi? Kupitia maombi, kupitia mazungumzo. Maombi ni nini? Mazungumzo. Umenielewa hapa? Unaweza kuzungumza na rafiki yako shida zako. Vile vile zungumza na Roho Mtakatifu shida zako.
Amen.
Haleluya. Na watu wengi sana wanaweza kukimbilia mwanadamu mwingine haraka sana kumwambia, unajua Grace, shida A, B, C, D. Sasa hapa pembeni Roho Mtakatifu anakuangalia wewe. Bwana hujanihusisha. Umenielewa? Kwa sababu tunataka papo kwa hapo ili Grace anisaidie. Umenielewa hapa? Tuombe Roho Mtakatifu. Tuombe Roho Mtakatifu. Ninaomba Roho Mtakatifu, naomba msaada wako. Na Roho Mtakatifu mwenyewe anaweza kwa kuchagua mtu yoyote yule kwa kusaidia wewe.
Amen.
Shida ni nini? Grace anavaa mzuri, ana pochi mzuri, viatu kirefu mzuri, anaendesha gari. Kwa hiyo najua kwamba ana nini, anaweza kwa kunisaidia. Hii ni uongo wa shetani kabisa. Hii ndio, this is the problem of human beings.
Hili ndio tatizo la mwanadamu.
Are you understanding me?
Mnanielewa?
I'm speaking to all those at home.
Naongea na wale pia walioko majumbani.
Don't look at the outward appearance of a person.
Usimwangalie mtu kwa nje.
How do you know what the person is going through?
Unajuaje huyu mtu kitu anachoenenda nacho wakati huu?
Are you understanding me? How do you know the dress she has got, she had it in a wardrobe 10 years ago and she's just wearing today? Wow, she is rich.
Unajuaje hiyo nguo aliyovaa amenunua miaka 10 iliyopita na wewe unasema, oh, huyu ni tajiri?
Are you understanding me?
Mnanielewa?
So stop judging people.
Kwa hiyo acha kuhukumu watu.
People have clothes for years and they even can forget to wear, and suddenly they go through, wow, I've not used this for so many years. They start wearing and say, wow, Grace is so rich.
Watu wanaweza akaweka nguo hawajavaa miaka mingi, siku hiyo anaivaa, wewe unashangaa unasema, hii nzuri, huyu ni tajiri.
Umeelewa kitu nasema? Ninaomba usiangalie mtu mwanadamu yoyote nje na usifikiri kwamba huwa anacho kitu.
Amen.
Unayo Roho Mtakatifu ambaye lipo ndani yako.
Amen.
Kwani usiongee na Roho Mtakatifu? Kwani Roho Mtakatifu anajua nani atakusaidia, si ndio? Kwani unakimbilia wanadamu? Hii ndio tatizo, shida. Roho ya umaskini inafuata. Biblia imesema nini? Yesu alikuwa mtajiri, aliacha utajiri wake yake yote, alifanyika kwa maskini ili anaweza kwa kutajirisha sisi kupitia yeye, kupitia kujua neno na kuzingatia neno nasema nini. Watu leo wana roho ambaye inafuata ya umaskini kwa sababu ni mchoyo, haitoi fungu la 10. Kama yeye ni mwizi, unategemea nini? Unahuzunisha Roho Mtakatifu. Anania na Safira imefanyika wakafa. Lakini leo kuna vitu ambaye lipo ndani yetu imekufa. Uhusiano, umepoteza kazi, umepoteza. Are you understanding me? Usiangalie hii vitu vidogo, oh, mimi natoa fungu la 10, mimi nafanya hiki na hiki, lakini kweli unatoa fungu la 10? Amesema nini? Usihesabia haki. You understand me? I mean, the Holy Spirit is there. He wants to talk to you.
Roho Mtakatifu yuko nawe, anataka kuongea na wewe.
Make him personal with you.
Hebu mweke karibu na wewe.
He think he doesn't know your need?
Unafikiri hajui mahitaji yako?
He knows your need.
Anajua.
The problem is, we don't spend time in prayer,
Tatizo ni hatui katika maombi,
and we don't talk to him.
hatuongei naye,
We don't send our request to him.
hatupeleki maombi yetu kwake,
But we talk to everybody else.
lakini tunaongea na kila mtu.
It's okay to talk to somebody.
Ni sawa kuongea na mtu, kwanza ongea na Mungu.
But first talk to your God. Amen? Ongea na Mungu wako, haleluya, kwanza. Lakini sio vibaya mtu akishirikisha kuomba kuhusu jambo fulani. Umenielewa hapa? Sio kwamba ukimwambia kama Grace naomba niombee alafu unifikirie. Hello? Wapo hawapo? Aha, naomba usifanye hivyo. The Holy Spirit is inside you.
Roho Mtakatifu yuko ndani yako.
You're not lacking anything. You don't feel because you don't have a relationship with him.
Haumsikii kwa sababu hauna mahusiano naye.
Are you understanding me?
Mnanielewa?
Unaweza kuja kwenye maombi, lakini kama ukiacha kusoma neno na kutafakari neno, umenielewa kitu wanasema? Unajua kitu ambaye itakuja kwako, muujiza yote itakuja kwako wakati baada ya kusoma neno, unatafakari neno na unavaa. Amen? Unafanya nini? Unavaa hiyo neno. Sisi hatuwai neno, tunasoma tu, wow, hii ni mzuri eh?
Wow, amesema kwa kupiga kwako utapona. Haya, nafunga Biblia naacha. Kesho napigwa nauma. I see nauma, ngoja nikimbie nani kuona doctor, labda nitafute dawa Panadol si nini. Wakati umeshasoma neno, si ndio? Fight.
Pigana.
You must have the fighting spirit.
Lazima uwe na ile roho ya kupigana.
Sijasema madoctors ni mbaya, lakini ya kwanza kabisa ni nini? Unahitaji kuwa na roho ya kupigana. Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Una haki ya kusema hii mwili, haleluya, ninaitisha. Haleluya. Unaweza kusema? Unaweza kusema?
Amen.
Haleluya. Amen. All right, let's go. By kusema grace.
Sema neema.
He's given you a lot of grace.
Amekupa neema ya kutosha.
Go to Ephesians 1, 4 to 7.
Hebu nenda Waefeso 1
4 to 7.
mstari wa 4 mpaka wa 7.
I like this scripture. Ephesians 4.
Napenda andiko hili.
Read it. All scriptures are good. Read this.
Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Mstari wa 7. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake.
Sema neema. Hallelujah. Now let me explain.
Hebu ngoja nielezee hapa.
Before the foundation of the world,
Kabla ya misingi ya ulimwengu anakujua.
He knows you. Is it?
Ni kweli.
Before you were born,
Kabla hujazaliwa
He knows that you will belong to Him.
anajua kwamba wewe utakuwa ni wake.
Are you understanding me?
Unanielewa?
Before.
Kabla.
Wow, what a grace.
Ni neema ya namna gani hii?
What a grace.
Neema ya namna gani hii?
Such a grace.
Hii neema ya ajabu.
Me? Me?
Ni mimi?
Me? Ask yourself, me?
Mimi?
Ask yourself, me?
Mimi? Hebu jiulize, mimi?
Yeah, it's me. Yes, it's you.
Ni mimi? Ndiyo, ni wewe.
Before. My goodness.
Kabla.
Wow, such a grace, man.
No, hakika hii ni neema kuu.
You understand? Before the foundation of this world.
Anasema kabla ya misingi ya ulimwengu.
That means even before Genesis, before God created the heaven and the earth, the light and dark, even before he created Adam.
Ina maana kabla hata ya mwanzo, hata kabla hajaumba chochote, kabla hajamuumba hata Adam.
That's what he said, even before the world's creation.
Ndivyo neno linavyosema, kabla ya misingi ya ulimwengu kuwako.
That means he knows that he's going to put men.
Kwamba alijua kwamba atakwenda kukuweka wewe.
He knows that Eve is going to deceive him.
Alijua kwamba shetani atakwenda kumdanganya mwanadamu.
You understand me? He knows the man will fall.
Unanielewa? Anajua kwamba mwanadamu ataanguka.
That's why even before the creation, the foundation of this world,
Ndio maana hata kabla ya misingi ya ulimwengu kuwako,
he knows you already.
alikuwa anakujua na alikuchagua.
He chose you already. He adopted you to be his sons.
Na alikuchagua kuwa mtoto wake.
Are you understanding me?
Mnanielewa?
So tell your neighbor, you are precious.
Kwa hiyo mwambie jirani yako kwamba we ni wa thamani.
This is the work of the Holy Spirit.
Hii ndio kazi ya Roho Mtakatifu.
The Spirit of God was hovering on the planet Earth.
Roho ya Mungu ilikuwa imeenea kila mahali katika ulimwengu.
If you read that in Genesis, the Spirit of God was there.
Hebu ukisoma pale katika Mwanzo utakuta Roho wa Mungu alikuwepo.
You understand me? He was there.
Unanielewa? Alikuwepo.
So even before the foundation of the world, oh my goodness.
Kwa hiyo hata kabla ya misingi ya ulimwengu kuwapo.
Oh, what a grace, such grace. Oh my goodness. If You're a Christian, born again, if you're regretting your life, I feel sorry for you. If you're born again, you're praying in tongues,
Kama wewe ni Mkristo, unanena kwa lugha
and you don't know who you are, and you're regretting yourself,
na hujijui wewe ni nani, unajijutia mwenyewe
I feel sorry for you.
na kuonea huruma kwa kweli.
Are you understanding me?
Unanielewa?
I speak to all those at home.
Naongea na wale walioko majumbani.
This is the grace of God. You cannot feel regret. I mean, you don't feel regretted why you are a Christian. Una shida ni nini?
Hii
Watu wengi huwezi kujuta, huwezi fikiria, kwa nini nimebadilika, kwa nini nimeokoka? Acha wokovu bwana, wokovu ni hii. Shida yote natoka ndio. Mungu anataka tengeneza wewe kupitia shida ambayo unayepita.
Amen.
Na kwa sababu Mungu anataka wewe kumtegemea yeye katika shida zako zote.
Amen.
Umeelewa hapa? Kama ninayo shida nikienda kwake, yeye sio mtu ambaye atatatua shida yangu. Mungu anataka mimi kukimbia kwake ili atanisaidia. Tunayo kimbilio letu ni ambaye ni Bwana Yesu. Kwa neema tumeokoka kabla ya msingi ya ulimwengu huu. Si tulisoma sasa hivi? Amesema ameshakuchagua. Hata kabla yuko ndani ya tumbo ya mama yako ameshakuchagua, ameshakutenga. Wewe utakuwa mwana wa Mungu. Leo tunapigana, tunaongea, tunasengenya, tunasema huyu amesema hii, huyu amesema amekwazikwa, naacha kanisa nakimbia huko na pale. Hii mambo ya kitoto. Roho Mtakatifu anataka kwa kutufundisha sisi ili tukue. Kuliko kukua tunakwazikwa kwa vitu vidogo vidogo. Umeelewa kitu amesema? Kama unajua thamani ya Roho Mtakatifu ambaye iko ndani yako usingekimbia. Na angalia, na ongea na watu ambao wako nyumbani. Mmekimbia makanisa mangapi? Kama unajijua wewe ni nani, ungesimama pale pale, ungefight. Kwa sababu adui yako sio nyama, nani? Blood, flesh and blood.
Adui yako sio damu na nyama.
Umeelewa? Sisi tunachukua adui zetu ni damu na nyama. Ndio maana hatukai katika wokovu. Tunajuta wakati majaribu nakuja, Ukristo ndio hiyo. Bora niache wokovu. Kama ndugu yako hajasimama vizuri katika wokovu wake, Ukristo ndio ni huu, afu unamhukumu. Ujue neema ya Mungu ambayo ipo juu yako, ndani yako, kabla ya nini?
Ya misingi ya ulimwengu kwako.
Kabla ya msingi ya ulimwengu huu. Ameshakuchagua, ameshakutenga kama wewe utakuwa mwana wa Mungu. Are you understanding me?
Amen.
Kama una sijui. Hey, hello.
Thank you, Jesus.
You understand what I'm talking about?
Mnaelewa kitu naongea?
You are such a precious person.
Wewe ni mtu wa thamani sana.
You must know who you are.
Lazima ujijue wewe ni nani.
You are different than the world.
Wewe ni mtu wa tofauti kuliko uliko ulimwenguni.
Ndio maana kimbilio letu ni Mungu. Ametupa kukimbilia kwa nani? Mungu Baba ametuma mwanae Kristo Yesu kufa kwa ajili yetu kuleta ukombozi, si ndio? Baada ya kuokoka, Roho Mtakatifu anatusaidia jinsi ya kuishi maisha matakatifu, maisha ya ushindi, sio maisha ya kushindwa. Katika maisha lazima tutashindwa kwa vitu vingi sana, lakini tunaweza ku overcome every failure to success.
Tunaweza tukashinda kila majaribu ili tuweze kufaulu.
Umesikia kitu anasema? Sio kwamba Wakristo manake maisha tambarare, hapana. Ujue kama shetani hapendi wewe kusimama katika wokovu wako. Atafanya chochote tu kwa kuondoa wewe katika uwepo wa Mungu. Atakukumbusha mambo ya zamani. Kama wewe ni mzinzi, atakukumbusha. Ufanye hii, huyu anapita, mwili itaanza kusisimka. Umeelewa kitu anasema? Zamani wewe ni mdokozi, ataweka vitu pale, chukua hii, huna nauli, chukua hii, huna chakula. Umesikia kitu anasema? Kusema uongo. Yaani vitu ataleta tu majaribu, udhaifu wako ni nini zamani? Shetani lazima, kama wewe ni mlevi, pia majaribu utakuja, marafiki zako ambaye walevi. Utakaa pamoja nawe, utaenda haswa kwenda kwa ajili ya harusi wa wale ambao hawajaokoka.
Watakunywa pombe karibu na wewe, chukua kidogo tu, kidogo tu. Na kama huna Roho Mtakatifu unafanya nini? Hamna mtu anaangalia hapa, hamna mlokole hapa, hapa. Lakini Roho Mtakatifu yuko pale pale. Anakutazama. Umesikia? Hata kama yuko chumbani nafunga mlango yote ufanya nani ngono au uzinzi. Lakini kuna dirisha mbinguni iko wazi. Anakaangalia kitu ambacho anafanya hapo. Umeelewa kitu ambacho anasema?
Amen.
Tafadhali. Tafadhali. I feel so sorry. I myself feel so grieved. Sometimes when I see, sometimes I see that you do not know who you are.
Yaani wakati mwingine najisikia vibaya kwa sababu naona kama hujijui wewe ni nani.
Are you understanding me?
Unanielewa?
If you know who you really are, you could have gone very far in your life.
Ukijijua wewe ni nani, ungekuwa umeshakuwa mbali sana katika maisha yako.
You understand me?
Mnanielewa?
Some of you would have been pastors.
Nyi wengine mngekuwa wachungaji.
Some of you would have been evangelists, teachers, prophets.
Nyi wengine mngekuwa walimu, mngekuwa labda ni wainjilisti.
You understand me? Pastors, prophets, eh?
Mnanielewa? Manabii.
Apostles. But you're still sitting down here.
Lakini bado mmekaa.
I speak to all those at home too.
Naongea na wale walioko majumbani pia.
You could have gone very far in your life.
Ungekuwa umefika mbali katika maisha yako.
Shida ya kutangatanga hapa na pale, shida ya maneno maneno, huyu amesema, huyu anasema, mambo ya kitoto achieni. Umesikia? Huyu amesema, huyu amesema. Haijalishi mkubwa amesema au mdogo amesema, haijalishi. Shetani ni yule yule. You understand me? Shida sisi tunahukumu haraka sana. Oh, fulani amesema. Unajuaje fulani amesema? Una hakika nacho? Umesikia sio? Kwa una hakika gani ni kweli? Are you understanding me? Hii ndio shida yetu. Mara nyingi tunasikiliza maneno ya watu. Ni kweli au sio kweli? Tunahukumu. Ndio maana maisha ya Ukristo sisi hatuendi mbele. Tunabaki tu nyuma. Are you understanding me? You're supposed to go up.
Unatakiwa upande juu.
Kuliko kupanda ngazi bado uko chini. Napanda ngazi juu bado naangalia chini hapa. Sijui utaanguka sijui. Umesikia? Jamaa tuko katika ngazi katikati. Kwa sababu unarudi nyuma unaangalia hapo chini. Unasikiliza. Watu wanasema naomba tafadhali unaye Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, he will show you to discern.
Roho Mtakatifu atakusaidia kupambanua.
Yes, kupambanua. Kama mtu akileta habari yoyote hapa hapa unauliza Roho Mtakatifu, unajua ukweli ni upi. Umesikia? Hii haraka sika, hey, ni kweli amefanya vibaya. Unajuaje kweli amefanya vibaya? Pengine ana chuki binafsi. Umesikia? Kuna kitu ambaye ni personal grievances, ambaye ni chuki binafsi. Inahusu wewe na huyu peke yako. Umesikia? Sio mtu mwingine. Shida yangu mimi kama nikiwa na personal grievance na yeye, chuki binafsi, napeleka kwa huyu kwa sababu najua huyu amesema hiki na hiki na huyu anasema, ni kweli amefanya vibaya sana. Hello, usianze kuhukumu kwa sababu wewe ni rafiki yangu. Hii ni shida za watu wengi sana. Umenielewa hapa? Kama ukiongea na watumishi wa Mungu ni sawa, lakini hakikisha kwamba ukiongea na watumishi kwa ajili ya msaada, hakikisha kwamba ni kweli. Usiseme uongo kwa mtumishi wa Mungu analeta maneno ya uzushi kuhusu mtu fulani. Tafadhali. Usifanye hivyo. Please. God knows, he sees all things.
Mungu anajua yote.
Do you know who you are? Oh my God.
Unajijua we ni nani?
Do you know who you are?
Unajijua we ni nani?
All those at home, do you know who you are?
Naongea na wale wote walioko majumbani. Unajijua we ni nani?
The Bible says before the foundation of this world,
Biblia inasema kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa,
he knows you, he has chosen you.
alikujua na alikuchagua.
He knows what bad things you will do.
Alijua vitu vibaya ambavyo ungevifanya.
Yet,
Lakini bado
Yet he's given you his grace.
Bado amekupa neema yake.
Not little.
Sio kidogo.
Riches, riches of grace. Richness.
Neema nyingi ya kutosheleza.
Oh, hallelujah. Ask your neighbor, are you happy?
Hebu muulize jirani yako, umefurahi?
What's troubling you?
Kitu gani kinakusumbua?
Go to Ezekiel 36.
Hebu tuende Ezekiel 36. Mstari wa 25 mpaka wa 27. Nanyi nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu. Nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Mstari wa 27. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda.
Before, when we were born again,
Kabla hata hatujazaliwa mara ya pili,
we have a filthy heart.
tulikuwa tuna mioyo michafu.
Are you understanding me?
Mnanielewa?
We are worshippers of idols.
Tulikuwa tunaabudu miungu.
We may be worshiping gods in form of idols.
Tulikuwa tunaabudu Mungu katika mfumo wa sanamu.
We may be worshiping in the graves.
Tulikuwa tunaabudu kwenye makaburi.
During Christmas or any celebration, some people go, some tribes go to the graves and worship them, put the pictures and worship them.
Wakati wa Krismasi au wakati mwingine watu wanapeleka kule picha wanaabudu.
Some of the tribes.
Makabila mengine.
Isn't that true?
Je, ni kweli?
Amen. They go and pray to the pictures, they pray to the dead body, and then they worship things, they keep things as gods in their house.
Wanakwenda wanaomba kwa ajili ya picha, wanaomba kwa ajili ya wafu, na wanaendelea kuviweka vile vitu ndani ya nyumba, wanakuwa wanaviabudu.
You understand me?
Mnanielewa?
Yes or no?
Ndio au hapana?
Am I speaking to Tanzanians?
Je, naongea na Watanzania?
Ipo, ipo. Some of them, your children can be idols.
Wengine wenu watoto wenu wanaweza akawa ndio miungu yenu.
Some, your property, your houses, your wealth, your cars, your
Mali yako, nyumba yako, labda magari yanaweza yakawa ndio miungu yako.
Your spouses can be your idols.
Mume wako au mke wako anaweza akawa ndio miungu wako.
Your boyfriend or girlfriend can be your idol.
Rafiki yako wa kike au rafiki yako wa kiume anaweza akawa ndio miungu yako.
You understand me? So God wants us to cleanse us from all filthiness.
Kwa hiyo Mungu anasema anaweza kutusafisha sisi katika uchafu wote huo.
Because of this worship.
Kwa sababu ya kuabudu vitu kama hivi.
And then he said what? I will remove the old spirit and put a new spirit in you.
Na anasemaje? Atauondoa ule moyo wa zamani na ataweka moyo mpya.
Zamani kabla tumeokoka wote tunayo moyo ngumu. Kweli sio kweli?
Kweli.
Moyo ngumu sana, si ndio? Kuokoka ni tabu. Mtu akisema kuhusu wokovu, sio mimi bwana, au sio? Watu wangapi wamegombana na wengine kwa ajili ya wokovu? Ala. Yes. Amesema moyo wetu ilikuwa ngumu sana. Na anabadili ukatili ndani yetu, ubinafsi ndani yetu, si ndio? Amesema anaondoa moyo wetu wa ngumu na ameweka ni roho yetu wa ngumu na ameweka nini? Roho yake Mtakatifu. Ili tutembea maisha matakatifu. Nazungumza kuhusu Roho Mtakatifu ni nani kwako, si ndio? Okay, tuende John 1:14 to 17.
Yohana
17.
Twende Yohana 1 mstari wa 14 mpaka ule wa 17. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, umejaa neema na kweli. Yohana alimshuhudia akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu ndiye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu.
Haleluya. Yesu alikuwa kabla ya Yohana.
Kabla ya Yohana.
Na Yesu ametuchagua kabla ya ulimwengu wa dunia hii.
Ulimwengu, misingi ya ulimwengu kuwekwa. Amen.
Haleluya. Umeona hapa?
Amen.
Ehe, mstari 16.
Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
Hallelujah. And for the law was given through Moses, but grace, underline grace, and truth came through Jesus Christ. Hallelujah. Musa ameandika Torati na lakini neema na ukweli imekuja kutoka Kristo Yesu.
Zilikuja kwa mkono Yesu.
Ndio maana sisi wote tumeokolewa kwa neema. Sio kwa kazi vizuri tumefanya. You cannot earn a salvation with good works.
Hatuwezi kupata wokovu kwa kupitia kazi zetu.
Good works will follow after you get born again.
Kazi nzuri zinafuata baada ya kuokolewa.
Continue to do good.
Endelea kufanya mema.
Are you understanding? Did you get something today?
Mnanielewa? Je, umepata kitu leo?
You know who you are?
Unajijua we ni nani?
I'm trying to impart something in you so that you can go home as a valuable person.
Najaribu kuachilia kitu ndani yako ili unapokwenda nyumbani uende kuwa wewe ni mtu wa thamani.
Go to Romans 5 and verse 1.
Hebu twende Warumi 5 mstari wa kwanza, inasema hivi: basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na mwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii.
Aya, draw a line, neema.
Hebu pigia mstari lile neno neema.
Say by grace.
Sema kwa neema.
Therefore, having been justified by faith, we have peace. Do you have peace?
Je, unayo imani?
Amen? Grace is God's attitude towards us.
Neema ni tabia ya Mungu kwetu.
Praise God. You see how his attitude was towards us?
Bwana asifiwe. Unaona tabia ya Mungu kwetu?
Even though we are not good, not clean.
Hata kama sisi si wasafi na si wazuri,
By his grace.
lakini kwa neema,
Grace upon grace. Hey.
neema juu ya neema.
Ooh, hallelujah. I don't know what to say.
Amen. Yaani sijui hata nisemeje.
Grace upon grace is upon you.
Neema juu ya neema hii juu yako.
Hallelujah. Amen. Mungu atusaidie, si ndio? Naomba tuombe. Na watu pale nyumbani, naomba tuombe. Neema ya Mungu ipo juu yetu. Neema hadi neema juu ya neema. Neema juu ya neema. Mungu ameshakusamehe, usitende dhambi tena, usizini tena, usiseme uongo tena, usiibe tena, usihuzunishe Roho Mtakatifu tena, usiache kutoa fungu lako la 10 tena. Umesikia kitu ambacho nasema? Naomba tusimame tuombe. Oh, rabashaka rabashintara Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, maanisha sasa kama kunena kwa lugha, mwambie Roho Mtakatifu azungumza na wewe. Mwambie Roho Mtakatifu kuna eneo udhaifu wako ambao lipo ndani yako. Oh, ramasaka rabashintara Roho Mtakatifu. Oh, Roho Mtakatifu, asante kwa mafundisho yako. Roho Mtakatifu, ongea nasi. Roho Mtakatifu, zungumza nasi. Roho Mtakatifu, naye udhaifu wangu. Makaraba, ongea naye. Makaraba sekandaraba, wote tunaye udhaifu. Kitu gani inazuia? Yes, kuto kujibiwa na maombi, kutokuwa na majibu. Kuna kitu gani? Yekitaraba, makaraba sekandaraba, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
Kama umebarikiwa na mafundisho haya ya Biblia ya mtumishi wa Mungu Dr. Anne Fernandes, unaweza kujipatia DVD yake uendelee kujifunza zaidi. Tuma SMS kupitia namba 0658 38 70 13 ili kupata nakala yako.
The Bible says, as it is written.
Biblia inasema kama vile ilivyoandikwa.
Tried everything.
Nimejaribu kila kitu.
I tried every god.
Nimejaribu miungu yote.
I went even to witch doctors.
Nimekwenda kwa waganga wa kienyeji.
But Jesus died for me.
Yaani Yesu alikufa kwa ajili yangu.
He was crucified for us.
Alisulubiwa kwa ajili yangu.
Mimi nimepiga goti kuomba kwa ajili ya familia yangu, nikasema Bwana, umesema katika neno lako Matendo Mitume 16 mstari wa 30 na 31, wewe na nyumba yako wataokoka. Lakini maandiko sijachukua juu juu, niliomba kweli kweli. Sasa tabia ya kiungu itatokaje? Wakati unasoma neno, unatii neno la Mungu.